Fungua kinywa chako mwambie Bwana yu mwema. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Baba wetu, umetusaidia, umekuwa pamoja nasi kwa kipindi ambacho watu wako hawajakuwa kwenye nyumba yako. Baba, wewe umekuwa mwema, umetuepusha na magonjwa, umetuepusha na virusi vibaya. Baba, wewe yu mwema. Tunasema wewe yu mwema, tunasema wewe yu mwema. Yehova, uinuliwe, kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunasema ni asanti, tunakushukuru kwa sababu wewe yu mwema. Asanti, asanti Jehova, jina lako lipewe sifa. Tunasema ni asante Mungu wetu, tunasema wewe ni mwema, maana haubadiliki Jehova. Tunakushukuru kwa sababu ya nafasi umetupatia ya kuwepo kwenye nyumba yako Baba. Tunakuinua na kusema ni asante. Tunaomba utubariki kwenye ibada hii Baba wetu, tunaomba ukanene pamoja na mioyo yetu. Ni asanti, ni asanti Baba. Umekuwa pamoja nasi kwa wiki nzima. Upewe sifa Jehova. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Haleluya. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya, tunaweza kuketi, tunaweza kuchukua viti zetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi ningetaka kuwashukuru kwa sababu ya kufika kwenye ibada yetu ya siku ya leo. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametufungulia milango kuwa katika nyumba yake kwa wingi baada ya kukaa kuwa nje. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake juu ya maisha yetu, na tunaamini ya kwamba mambo mema inakuja baadaye. Bwana asifiwe. Majina yangu ni Mchungaji Gako Samuel, Full Gospel Churches of Kenya, Kajiado Town. Mungu wetu awabariki waliopo mbali mnapotufuatilia. Mungu wetu awabariki sana na karibuni sana katika ibada. Ningetaka niweze kuleta neno letu la siku ya leo na ujumbe niliye naye siku ya leo nimeupatia kichwa kwa kizungu ni kusema ya kwamba ni producing the best to the master, ni kumzalia Bwana mazao yaliyo mazuri. Amen. Na hivyo siku ya leo ningetaka tuweze kushirikiana kwenye neno hili kwa dakika chache, na ninaamini kwamba Bwana atapata kutubariki. Ningetaka tuweze kusoma katika kitabu cha Isaia. Isaia ni 5 na mstari wake ni wa kwanza kuendelea mpaka 7. Isaia ni 5 mstari wa kwanza kuendelea mpaka 7, na tutapata kubarikiwa tunaposoma kwa pamoja. Shirikiana pamoja nami ninaposoma. Na nimuimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya hadaki kulizunguka pande zote. Akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Akajenga mnara katikati yake, akashiba sinikisho ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Juda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani ni iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, Mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitatoa kitalu chake, nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo ukuta wake, nalo litakanyangwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa. Basi litamea bigili na mimba, nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kiumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Haleluya! Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Hapa tunasikia Isaia alipokuwa akiandika maandishi haya, akasema ya kwamba tunaposoma hapo mwanzo ya kwamba mpenzi wake atamuimbia Bwana wimbo wa mpenzi, na akasema ya kwamba mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu, na akasema kwamba ni mahali penye kuzaa sana. The Bible says that has a vineyard on a very fruitful hill, yani mahali ambapo penye kuzaa sana. Maana wakati mwingine linaweza kuwa ni mahali ambapo hakuna mazao, but all the same Biblia inasema ya kwamba alipokuwa na shamba lile, mstari wake wa pili inasema kwamba akafanya hadaki kulizunguka pande zote, akafanya kufence, akaweka ukuta ambao ulikuwa umezunguka. Jambo lingine ambao Biblia inasema kwamba akaondoa mawe ambayo yalikuwa kwenye hiyo mizabibu, akalitengeneza ili liweze angalau kuleta mazao ambayo yalikuwa mazuri. Biblia inasema kwamba akapanda. The Bible says that he planted it with the choicest vine. Aliipanda ndani yake mzabibu uliokuwa mzuri, na Biblia inasema kwamba ilikuwa ni mbegu ambazo zilikuwa ni nzuri. But the Bible says ya kwamba hapo chini, baada ya kufanya hivyo, he built a tower, akajenga mnara ili kuangalia mazao yake akiwa ya kulinda mali yake, na akawa akiangalia. The Bible says also ya kwamba aliweza pia kupanda sinikisho, where the Bible says a wine pressing, mahali pa kufinyia zile zabibu. He was very much ready for kwa mazao ambayo yalikuwa mazuri. Lakini Biblia inasema kwamba hapo chini katika mstari wa pili akatumaini ya kuwa utazaa zabibu nao ukazaa zabibu mwitu. Even after doing all that, baada ya kushiba sinikisho, kufanya mambo yote, he expected ya kwamba itazaa mazao ambayo yalikuwa ni mazuri. Lakini Biblia inasema ya kwamba hatimaye ilizaa zabibu ambazo ni zabibu mwitu. Mungu wetu na apate kutusaidia. Hapo Biblia inaongea mstari wake wa tatu, inaonekana kwamba mpenzi akawa amekasirika na akasema, na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Akasema ya kwamba mstari wake wa 4 hapo mbele akasema, je, ni kazi gani Iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda. Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu. Mungu wetu apate kutusaidia. Yani he worked for this shamba and he was expecting the best. Lakini Biblia inasema kwamba hatimaye baada ya mambo yote ilizaa zabibu ambazo zilikuwa ni za mwituni. Lakini pamoja na hapo, mstari wa pili nasema kwamba that he planted a choicest vine, akachagua mbegu ambazo zilikuwa nzuri. Wale wakulima ambao tuliona wao, they know ya kwamba unapokuwa ukipanda na ukilima sehemu fulani kulingana ni wapi unapolima, it is always required to have the best seed katika sehemu ambapo unapanda. Lakini tunaona hapa ya kwamba baada ya kufanya hiyo mambo yote, ilizaa zabibu ambazo hazikuwa nzuri, zabibu ambazo zilikuwa ni zabibu mwitu. Lakini akasema kwamba amueni kati yangu mimi na hili shamba, ni lipi ambalo sikulifanyia, ambalo nilifanya kufanya nini? Kulifanyia. Biblia ilikuwa inaniambia ya kwamba hii the vineyard ilikuwa ni nyumba ya Israeli. Bwana asifiwe. They were brought up in a good way. Na Mungu wetu alikuwa anatarajia good result from them, kwa sababu aliwaleta katika nchi, aliwatoa kwenye nchi ya utumwa and he brought them katika nchi ambayo ilikuwa ni ya ahadi. Lakini hatimaye Biblia ilikuwa ikiniambia kwamba alitarajia wawe na mazao mazuri, lakini hatimaye what came out of them ilikuwa ni kani? Ni kulalamika. Ilikuwa ni kila saa ni malalamiko. Wakati mwingine wanapotoka na wanaenda kwenye miungu zingine, lakini Mungu hakuwa na furaha na hiyo, na ndiposa akaambiwa ya kwamba ni lipi sikulifanyia katika nyumba ya nini? Nyumba ya Israeli, ambalo nilikuwa nilifanye, ambalo sikufanya. Today we are the church and we are the vineyard that God has brought kutoka nchi ya utumwa, ambao Mungu wetu ametuahidia kutenda mambo mema. But all the same, Biblia inasema ya kwamba ni lipi ambalo lilienda, what went wrong, ya kwamba the God is expecting the best, but katika hali hiyo what is coming out of we people ni yale ambayo haimpendezi Mungu. Bwana asifiwe. Na hivyo kuna mambo ambayo Mungu wetu alisema katika mstari wake I think ni wa 5, akasema nimejua vile nitakavyofanya, na akasema kwamba haya basi sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Akasema jambo la kwanza, nitaondoa kitalu changu. Amen. Akasema ya kwamba ataondoa the fence ambayo alikuwa ameiwekea ile shamba ya mizabibu. And what happened wakati anapoondoa ukuta ni kwamba anaiashiria, yani anaashiria kwa maadui ili waweze kuwararua watu wa nini? Wa nyumba ya Israeli. Amen. Na hivyo Biblia inasema kwamba God took away their protection. Kwa sababu ya kule kutomzalia Mungu wetu mazao, Mungu aliondoa ulinzi kwa wao. Amen. Another thing that he did to Israel is that he handed them over to the invading army of Assyria and Babylon. Amen. Aliwaashiria, aliwapeana kwa mikono ya wale ambao walikuwa ni maadui zao, aliwapeana. And the same thing can happen to us if we don't bear, if we don't produce the best to our Father and to our Master. Amen. Ya kwamba Mungu wetu anatuondolea ule ulinzi, anatuondolea ile ambao amani tulikuwa naye na mambo kama hayo. And another thing that he did to Israelites, he took away their blessing and protection. Bwana asifiwe. Aliwaondolea baraka zao kwa sababu ya kutomzalia Mungu wao, kutoleta nini? Mazao mazuri. Aliwaondolea ya baraka zao na ulinzi wao akauondoa.
Mungu wetu napata kutusaidia. And the same can happen to us. Biblia inasema ya kwamba tuzae mazao ambayo inalingana na toba. Unaposoma in Matthew 3 and verse 8, the Bible says that produce fruit in keeping with repentance. Na ni John the Baptist ambao alisema hivyo ya kwamba tuweze kumzalia Mungu, zaeni matunda yapasayo toba. And that is what God is expecting from us. Matunda inayolingana na toba. Bwana wetu apewe sifa. Ndio, Mungu wetu ametuokoa, Mungu wetu ametuhurumia, Mungu wetu anatarajia that we may produce the best. Hallelujah. And if we don't do that, like what the Bible says, Mungu alifanya kwa nyumba ya Israeli, God will remove, will hand us over to our enemies. Shetani atakabiliana pamoja nasi. Umewekwa na mtu ambaye ametoka katika njia za Mungu, ni mtu ambaye asiyomzalia Mungu wetu mazao. Mungu anaondoa nini? Ulinzi kwa wale kwetu. Amen. Another thing ni kwamba we must feel that we are there. Produce a fruit that is in keeping with our repentance. Repentance ni kule toba. Na jambo lingine ambalo ningetaka kusema ya kwamba repentance requires a change of thought. Yaani toba inahitaji kubadilika ama kuchange your mawazo yako. Praise be to God. You know, it requires positive thinking, kufikiria mambo mazuri kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Mungu. Jina la Bwana yetu lipewe sifa. Na hivyo kuna ile toba about the repentance ambayo tumefanya mbele zake Mungu. God is expecting a fruit kutokana na hiyo. Bwana yetu apewe sifa. Biblia pia inasema ya kwamba Yesu akisema kwamba akasema yeye ndiye mzabibu wa kweli katika kitabu cha Yohana, na akasema kwamba Baba yangu ndiye mkulima. And the Bible says ya kwamba akasema ya kwamba tawi lolote lisilozaa, Biblia inasema kwamba Bwana linakatwa and then linatupa, lakini lile ambalo linazaa analitunza sana. Bwana yetu apewe sifa. God is anapendezwa na mazao na mti ambao unazaa mazao mazuri. Praise be to God. And what is the fruit that we are talking about? We are talking about our deed, our return to our God. God is expecting a return, a good return from us. Yes, amewaashiria, ametubariki, ametupatia mambo mazuri, amebariki maisha yetu, ametulinda kwa kipindi hiki, but God is expecting a good return. And a good return, it is producing the best. Praise be to God. Hivyo nataka kusema ya kwamba Mungu wetu apate kutusaidia. Ni katika kitabu cha Second Timothy 4:2. The Bible says that we be prepared in season and out of season. Hallelujah. When we read about ile mti ambao Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wakienda, walipoona, Biblia inasema kwamba wakaona mtini. Na Biblia inasema Yesu akatafuta ndani yake kitu cha kukula lakini hakupata. Biblia inasema kwamba akalaani ule mtini, akaambia tangu sasa na kuendelea mazao yako isije ikafanya nini? Ikaliwa. Lakini kutoka hapo walipoenda wakirudi, the Bible says that they found that fig tree ilikuwa already imedry. Bwana sifiwe. Na hivyo somo ambalo wakati mwingine tunasoma ni kwamba hii Biblia inasema kwamba, ama commentary nyingine ilikuwa inasema kwamba it may not be that it was not in its time of producing. Haikuwa ni wakati wake wa mazao labda, but all the same Jesus expected a something from that tree. Praise be to God. And what does it teach us is that we prepare ourselves. Tuwe tumejitayarisha wakati wa majira na wakati usio wa nini? Wa majira. Any other time that Jesus will come to us, he need a good fruit from us. Bwana sifiwe. Wacha tumzalie Mungu wetu mazao. Kuna mambo ningetaka kusema kwamba that good seed is always rooted in faith.
Ya kwamba matunda mazuri ni lazima nawe uwe ndani ya nini? Ndani ya imani. Uwe na imani kamili ili uweze kutoa the best. Na hivyo ndivyo Mungu wetu anatarajia. Na jambo lingine tumesema ni kwamba repentance requires a change of thoughts. Inahitaji mtu abadilike. Na the other thing that we want to say is that we need also to produce in keeping with our repentance. Praise be to God. Mungu anatarajia the way he has saved us, the way he sent his son Jesus Christ, anatarajia ya kwamba kutokana na hiyo tuzae mazao ambayo ni mazuri. Praise be to God. Mazao ambayo inaonyesha ya kwamba tumetubu. Mazao ambayo inaonekana ya kwamba we have changed, tumebadilika. Bwana yetu apewe sifa. Because what is required is a change, is a change in our life. Praise be to God. Na hivyo ningetaka kusema ya kwamba Mungu wetu apate kutubariki na kutusaidia that wakati wowote tunapokuwa tukiishi, Mungu anahitaji tukamzalie nini? Mazao. Najua kwamba Bwana atapata kutubariki na atapata kutenda mambo mema. Ningetaka kufikisha hapo, ningetaka kuomba ya kwamba Mungu wetu atawasaidia kumzalia Mungu wetu mazao hata kwa kipindi hiki kizito ambao tunaendelea. Mungu wetu anahitaji tukamzalie. Tunajua ya kwamba kuna watu ambao wamekaa nje ya kanisa na mpaka wengine wakarudi nyuma na wengine wakamwacha Mungu, but all the same Mungu anahitaji mazao, na sio mazao tu, lakini mazao mazuri. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Ningetaka kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu, maana Bwana ni pamoja nasi asubuhi ya leo, anataka kututendea mambo mema. Haleluya. Ningetaka tuombe kwa jina la Yesu. Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru kwa sababu mfalme mwema umetufundisha ya kwamba Baba unahitaji tukakuzalie mazao, na ili Baba wetu usije ukatuondolea ulinzi, na ili Baba wetu usije ukatuashiria kwa maadui zetu. Tunaomba asubuhi ya leo Baba utusaidie kuzaa mazao ambao ni mazuri na ambao inastahili toba yetu. Tunakushukuru kwa sababu utatuinua. Kuna wale Baba wetu ambao wamefinyika kipindi hiki, Baba tunaomba ya kwamba ukawainue. Kuna wale ambao wamevunjika mioyo kwa sababu biashara zao zimeharibika, kwa sababu wamepatwa, wengine wamefutwa kazi. Baba tunaomba ukawakumbuke katika jina la Yesu Kristo. Baba ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, maana utatenda mambo mema. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Asante, Mungu wetu awabariki. Mungu awatendee mambo mema na Mungu awe pamoja nanyi. Amen, amen. Asanteni, asanteni.